Kama itakuwa imekamilika kuwa hii ni dhahabu, lakini ukiambiwa hii ni dhahabu inakuwa iko vizuri zaidi. Haleluya! Sasa inasema imani isiyozuiliwa, imani isiyozuiliwa na uharibifu wa aina yoyote, imani isiyozuiliwa na uharibifu wa aina yoyote. Kuna imani ambayo ukiwa nayo, haleluya, kuna imani ambayo ikikaa kwenye maisha yako unaweza ukauona mkono wa Mungu kuliko watu wengine wanavyomuona Mungu. Na watu wengi wanaweza wakamshangaa Mungu kupitia wewe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya imani ambayo umeibeba wewe. Imani isiyozuiliwa na uharibifu wowote. Maana yake ukiwa na imani kiasi cha kuhamisha milima, hichi ni kiwango cha imani ambayo haizuiliwi na kitu chochote. Ukiwa na imani kiasi cha kuhamisha milima, ukiwa na imani kiasi cha kumkuta mtu analia ukamwambia usilie, msaada wako upo, naamini kuanzia leo tatizo lako limekwisha. Na baada ya kunyamaza, baadaye akaona milango imefunguka na lile tatizo lilikuwa limemsumbua kwa muda mrefu. Hakika hii imani yako ni moja ya watu ambao wamebeba imani isiyozuiliwa na uharibifu wowote. Kwa nini tunasema uharibifu? Uharibifu ni yale madhara ambayo yameachiliwa kwenye maisha yako. Amen. Kuna mtu anataka nielewe vizuri. Uharibifu. Umesoma vizuri, una degree, una diploma, una PhD. Lakini wakati unasoma ulikuwa unaamini sana katika elimu kwamba nikimaliza kusoma nitaenda niajiriwe, niwe na kazi nzuri, niwe na mshahara mzuri. Lakini baada ya kumaliza masomo ukagundua mambo ni tofauti. Kupata kazi imekuwa ni ngumu sana. Umejitahidi hata kwa rushwa, imeshindikana. Umejitahidi hata kuwatafuta watu maarufu wakusaidie kupata kazi, imeshindikana. Kwa sababu kuna roho ya uharibifu ambayo iliachiliwa kwenye maisha yako. Ile roho inapoingia na kuweka makao ndani yako, kila mtu hatamani kuweka msaada juu ya maisha yako. Kila mtu hatamani kuweka amana yake kwenye maisha yako. Kila mtu hatamani kuwekeza hata mawazo mazuri juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamebeba hazina hata katika ushauri. Anaweza akakushauri, anakuta umekwama, umekwama kabisa, haujui unatoka wapi, haujui unaenda wapi, lakini akakwambia hebu kaa chini, alafu kuna kitu ambacho nataka nikushauri, hebu niambie unapitia nini? Ukamwambia mimi napitia changamoto moja mbili tatu, lakini kwa ule uwezo aliopewa, kwa ile imani inayoishi ndani yake, anagundua kwamba mtu huyu anahitaji tu kuhamishwa katika mawazo alionayo, alafu awekwe sehemu nyingine, alafu asonge mbele. Kuna msemo mmoja niliupenda sana siku za ujana wangu. Nilikuta sijui mtu yule alifanyaje, akasema kwamba kuna mtu alikuwa ni mzuri sana, lakini alikuwa amechakaa sana, yaani ni mrembo, alikuwa ni binti, lakini kwa maisha anayoyapitia hakuna anayetamani hata kumsogelea. Lakini mtu mmoja mwelevu, mwenye macho ya rohoni, mwenye imani, alipomuona, alafu alipoona muhitaji anayetaka kuoa binti mzuri mwenye heshima, akamwambia binti ambaye unaweza ukamuoa ni yule pale. Akamwambia yule mbona amecheka? Akamwambia yule ni kama dhahabu, unamchukua, unamuingiza bafuni, unampiga brashi, unampitisha kwenye moto, anang'aa, alafu kila mtu anaanza kumtamani.
Sema fire. Alafu Waswahili wakasema ukiona vyaelea jua vimefanya nini? Vimeundwa. Mwambie jirani yako naelewa, lakini unasikia vizuri? Unazingatia? Basi na Bwana akutendee na kuzidi. Mpe Yesu makofi mengine. Haleluya. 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 Nataka Mungu atupatie imani isiyozuiliwa na uharibifu wowote ule. Tukiamini mafanikio katika biashara na tukafanikiwe kwa jina la Yesu. Tukiamini mafanikio katika kazi na tukafanikiwe kwa jina la Yesu. Tuwe kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda kwa majira yake, na wala kiangazi hakiwezi kuzuia, kwa sababu haina uwezo wa kuzuia. Ndio mtu ambaye amebeba imani halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo nataka nitembee katika imani halisi ambayo Bwana Yesu alikuwa nayo. Kuna mtu ananielewa? Punga mkono wako ili nikuone mahali ulipo. Nisomee Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8. Kama unaweza ukafika hapo. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
na huko Listra
na huko Listra
palikuwa na mtu mmoja
palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu,
dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye,
kiwete tangu tumboni mwa mamaye,
ambaye hajaenda kabisa.
ambaye hajaenda kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema katika nchi ya Listra palikuwa na mtu mmoja mlemavu, kiwete, ambaye alikuwa amezaliwa na ule udhaifu, alikuwa amezaliwa na ule ugonjwa, alikuwa hajawahi kutembea na wala hana matumaini ya kutembea kwa sababu alizaliwa kiwete. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka unisikilize vizuri. Biblia inatangaza mtu huyu alizaliwa akiwa kiwete, akiwa mlemavu, sawasawa na mtu aliyezaliwa katika familia ambayo ni maskini, balanju na kapuku, mbwela mbwela, wanasema hawana nyuma wala wana mbele, hawajui wanatoka wapi wala wanakwenda wapi. Kama kiwete huyu aliyezaliwa kwenye familia ambayo alitoka tumboni akiwa kiwete, kama ulivyozaliwa maskini, kama ulivyozaliwa huna kitu, kama ulivyozaliwa ukiwa uchi, lakini leo una mavazi mazuri, lakini leo una sura nzuri, leo unatembea una afya nzuri, kila mtu anasema una elimu nzuri, lakini pesa hauna. Lakini pesa, lakini pesa. Biblia inasema huyu kiwete alikuwa dhaifu, miguu yake ilikuwa dhaifu, alikuwa hawezi kunyanyuka, na hata akinyanyuka alikuwa hawezi kutembea. Biblia inasema walimkatia tamaa, walimuita kiwete tu, walimuita mlemavu tu, walimchukua wakamweka hapo nje wakamwacha, walimchukua wakamfanya kitega uchumi, wakampeleka panapo mlango wa soko, kwa sababu viwete huwa wanahurumiwa. Basi familia ikamfanya kama kitega uchumi. Akaenda pale akaomba, akaleta chakula nyumbani, wakamweka kwenye mlango wa kanisa, na hapo akawa anaomba chakula, analeta pesa nyumbani, familia maisha yanasonga. Lakini akiwa kiwete, hawakutumaini kwamba siku moja atapelekwa kiwete na atarudi akiwa anatembea kwa miguu yake. Hawakulijua hilo maishani mwao. Waliamini huyu ni kiwete tu, waliamini huyu ni dhaifu tu. Wacha leo nikutangazie, wapo watu waliamini kwamba familia yako ni maskini. Wapo watu waliamini hawezi tokea msomi kwenye familia yako. Wapo watu waliamini hawezi tokea mtu rahisi katika familia yako, hawezi kutokea tajiri katika familia yako. Kumbe walikuwa wamelala usingizi, wanaota ndoto isiyokuwa ni arinacha tu. Wacha nikutangazie leo, mlango utafunguka kwenye maisha yako kama Bwana aishivyo.
Mlango utafunguka kwenye maisha yako kama Bwana aishivyo. Kwenye familia yako walilala maskini ataamka anatokea tajiri. Walilala hakuna mtawala atatokea waziri kuanzia leo. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Huu ni unabii na utoa kwenye maisha yako na utimie kwa jina la Yesu. Na utoa unabii huu na utokee kwa jina la Yesu. Walisema hutafanikiwa, utaenda ufanikiwe kwa jina la Yesu. Walisema hutamiliki biashara kubwa, utamiliki kwa jina la Yesu. Walisema hutalea watoto, utalea kwa jina la Yesu. Walisema hutafunga ndoa, utafunga kwa jina la Yesu. Na sherehe yako itakuwa kubwa kuliko zote kwa jina la Yesu. Pokea na upokee na upokee kwa jina la Yesu. Sema ya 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 ya. Ya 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 ya. Naona kundi kubwa ambalo linaenda kuinuliwa. Sema ya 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 ya. Hey! Sema mimi ni kama mtu aliyebakiza mbegu moja, anaenda kupanda shambani mwake akiwa analia machozi, lakini baada ya kupanda ile mbegu ilizaa moja 100, ikazaa moja 90. Alipotoka kwenye mavuno alirudi kwa kelele na shangwe. Ikatokee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Itokee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mbegu hii ya imani naipanda juu ya maisha yako leo. Ukawe mshindi kwenye biashara kwa jina la Yesu. Ukawe mshindi kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Wachawi wasikushinde kwa jina la Yesu. Mapepo yasikuweze kwa jina la Yesu. Hey. Mungu akubariki. Mimi huwa napitaga kule mitandaoni natembea. Moja ya vitu vinanibariki, kuna wale watu wanakuwa wanaigiza. Sasa mtu mmoja akawa anatembea na lingine linatokea kule libounce. Yeye ana mke wake. Alafu jamaa likaja likamgonga pa. Ana mke mrembo hataki kudharauliwa. Akageuka kwa hasira, anataka kumpiga yule aliyemgonga. Alipogeuka kutaka kumpiga yule, akakuta ni bonge la mtu. Alafu akapita anasema wewe wewe wewe, yani akampita amesimama hapo anasema wewe, mwanamke anamrusha anasema si huyu hapa, anapita anamwambia wewe wewe, yuko wapi yuko wapi? Nasema wanaokutafuta wakukute wewe ni bouncer kwa jina la Yesu. Nasema wakukute wewe ni bouncer kwa jina la Yesu. Wachawi wakifika mahali ulipo, wakiambiwa nyumba ndio hii, wanaendelea kusema ile kule ile kule ile kule ile kule. Wakifika kazini kwako wanasema yule kule yule kule yule kule. Sema fire. Sema fire. Sisi ni wana wa ufalme. Baba yetu ni mfalme. Haleluya. Tumeumbwa kwa namna ya kushinda wala sio kushindwa. Kushindwa sio sehemu yetu katika maisha. Kushindwa sio sehemu yetu katika maisha. Anayetaka kushindwa mwambie shindwa salama wewe, lakini sio mimi. Mwambie tangu nimemjua Yesu sitarudi nyuma. Nitasonga, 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 nitasonga. Hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti bado sitaogopa. Unapita mahali unakuta watu wanapita kwenye mashida, alafu unasema laiti ningelikuwepo hapa mapema, hao watu wasingepitia haya. Kwa imani ulio nayo unaamini kwamba ungekuwa lile eneo, hiyo shida isingetokea. Haleluya, haleluya. Sio unafika mahali unasema hao nao walipotea kuja kuishi hapa, walikuwa hata wana macho ya rohoni. Hizo zinaitwa imani zilizokufa. Haleluya. Fika mahali ona ushindi kila eneo, ona ushindi tu, ona kushinda tu, ona kuwasaidia watu wanashinda tu. Haleluya.
Haleluya. Sasa Biblia inatangaza katika ule mstari wa 9, inasema kwamba mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa alimsikia Paulo akinena, naye ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Kuna ukakasi hapa kidogo, lakini utanielewa tu namna walivyoliandika lile. Anasema kwamba mtu huyo ambaye alikuwa kiwete, ambaye alikuwa mdhaifu wa miguu, alisikia Paulo akinena habari za uzima, akinena habari za ishara na miujiza ambayo Yesu aliifanya tangu alipoteremka, tangu alipozaliwa, tangu alipotoka katika maombi ya siku 40, tangu alipopita juu ya nchi, hata alipopita juu ya maji, hata alipopita, alipomkuta yule Mgerasi, jinsi alivyomponya, alivyotuliza upepo. Kwa hiyo kuna vitu alisikia Paulo akiviongea. Alafu aliposikia vile vitu, imani ikaingia ndani yake. Alafu na Paulo akamwangalia zaidi, akiona kama je, kuna imani imeingia ndani yake. Wacha nikuambie, yule ambaye unataka kumfungue lazima awe na imani. Kama hana imani, watasema huna nguvu za Mungu. Acha waseme. Haleluya. Acha wafanye nini? Kwa sababu yule ndiye anaweka kikwazo cha kufunguliwa yeye. Amen. Paulo anasema akamwangalia sana, akamchunguza sana, akiona kwamba je, ana imani ya kuponywa? Tukienda mstari wa 10, akasema kwa sauti kuu. Sauti kuu maana yake ni bonge la sauti. Amen. Anasema, nafikiri walionganza walisikia sauti kuu. Walio pembeni ya kanisa hili walisikia kama alikuwa hapa. Sauti kuu ni ile sauti kuu ambayo ukisikia mtu anasema jamani nakufa, hiyo inaitwa sauti kuu. Maana yake amelia kutoka ndani ya moyo akihitaji msaada. Kwa hiyo kila mtu anashtuka, kuna mtu anahitaji msaada. Nasema kuna mtu akililia msaada mchana huu, watu wote wanatoka kwenye nyumba zao wanaenda kusaidia, kwa sababu hiyo sauti si ya kawaida. Haleluya. Sasa Paulo akatoa sauti kuu kubwa, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Paulo akamwambia hivyo, simama kwa miguu yako sawa sawa. Paulo anamwambia kiwete aliyekaa kwenye tumbo la mama yake na ana miaka zaidi ya 40. Paulo anamwambia simama kwa miguu yako sawa sawa. Nini kilitokea baada ya ile sauti? Akasimama upesi akaenda. Haleluya. Baada ya Paulo kumwambia simama kwa miguu yako sawa sawa, akasimama kwa kile kile kitendo, kisha akaanza kuondoka. Hakusimama tu ili Paulo aanze kumwangalia, kwa sababu alijua kwamba kama jamaa amesimama nisimame, natembea na kutembea najiongeza. Yesu amesema nisimame, mimi natembea na kutembea. Haleluya. Akaanza na kutembea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na mkutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikonia, Mungu miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Haleluya. Siku hizi wanakuambia wewe ni Freemason. Siku hizo wakamwambia Paulo kwamba ni miungu kwa mifano ya mwanadamu, maana yake mizimu. Haleluya. Imeshuka Kwa mifano ya wanadamu, kwa sababu jambo alilolifanya Paulo lilikuwa haliwezekaniki mtu wa kawaida kulifanya. Kiwete wanamjua mtaa mzima, wanamjua hicho kijiji kizima, mtoto wa fulani kiwete. Alafu Paulo anamwambia simama sawasawa kwa miguu yako. Akasimama sawasawa, akaanza kutembea. Unachohitaji katika uponyaji ulionao au katika jaribu ulionayo ni imani ambayo ni sawasawa. Amen. Ingawa kila mtu anadhani kuwekewa mikono ndipo uponyaji unaingia, ni njia ambayo wamechagua watu wengi kuitumia, kwa sababu Biblia inasema mtaweka mikono na wagonjwa watapata afya. Lakini Paulo alitumia mtindo wa simama na utembee. Amen. Wakati fulani tunaona Petro na Yohana walikuwa wakienda kusali kanisani. Kila ilipofika saa 9 mchana walikuwa na desturi ya kwenda kusali. Imani yao waliokuwa nayo ni kumwabudu Mungu kila saa 9, haijawahi kuwapita, walikuwa wakipanda kwenda kusali. Lakini Biblia inasema jamaa wakaenda kwa yule jamaa, walipofika wakamkazia macho, yani wakamtolea macho. Unajua kutumbua macho, wakamtumbulia macho, kwa Kiswahili kizuri. Wakamtumbulia macho kabisa, ki. Sasa kwa sababu yule mtu alikuwa anapokea sadaka kutoka kwa waumini ambao wanaingia kusali, kwa hiyo aliposimama Petro na Yohana akajua leo napokea sadaka nzuri kutoka kwa watu hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Walipofika kwake wakamwambia tutazame vizuri. Yaani Petro na Yohana wanamwambia yule kiwete tutazame vizuri. Lakini tunaona katika ulimwengu wa roho connection ambayo inatoka au muunganiko ambao unatoka kwa kiwete kwenda kwa Petro na Yohana hauna uponyaji mbele ndani yake. Maana yake huyu anataka sadaka na hawa wanataka kumponya. Kwa hiyo inabidi kwanza waahirishe kazi, wamjulishe kwamba hatupo kwa ajili ya kukupatia sadaka. Amen. Paulo anamtazama vizuri, anahakikisha kwamba ana imani ya kuponywa, ndipo anamwambia simama sawasawa kwa miguu yako. Lakini Petro wanamtazama sawasawa, wanagundua kwamba bado anatumaini pesa kutoka kwao, hana imani ya kupokea uponyaji. Ndipo Petro anamwambia tutazame sawasawa, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndio hichi tunachokupatia. Simama kwa miguu yako na utembee. Walipomwambia hivyo, kwa sababu imani yake ilikuwa si kama imani ya yule dhaifu wa miguu wa kwanza, kwa hiyo ilibidi wamshike mikono na miguu, nguvu ingie ndani yake. Unanielewa vizuri? Lakini unanielewa? Unanielewa? Hawa ni watu wawili tofauti, tena wote hukaa katika milango. Tunaona huyu mtu alikuwa na Yesu Kristo masaa yote. Huyo Petro alikuwa anatembea na Yesu. Yesu alipomwacha alianza kutenda kazi kama zile zile ambazo Yesu alikuwa anafanya. Lakini Paulo hakuwa na Yesu masaa yote. Paulo ni yule Sauli ambaye alikuwa akilitesa kanisa, lakini imani yake ya kwanza iliamini kwamba kila mtu anayemfuasi wa Yesu hastahili kuishi, anastahili kufa. Ndio imani ya kwanza aliyokuwa nayo Sauli ambaye ni Paulo. Aliamini kila mchungaji anastahili upanga upite juu ya shingo yake. Aliamini kila anayemfuata Yesu, aliamini anaweza kupelekwa katika bustani ya mfalme Nero, alafu akawa mshumaa au taa katika karamu ya marafiki zake. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Lakini Paulo ambaye ni Sauli alipokwisha kumpokea Yesu, maisha yake yalipokwisha kubadilishwa, alikataa kuambatana na serikali aliyokuwa anaitumikia, Akaiasi, akamfata Yesu. Alipomfata Yesu, wakaanza kumtafuta Sauli tena wamuue. Kuna mtu ananielewa? Kama ulikuwa unatumikia mapepo au majini au miungu ukatoka kule, usifikiri wamekuacha, wanakutafuta wakuue. Kama ulikuwa mchawi ukaokoka, basi okoka kweli kweli, wenzio wanakutafuta wakule nyama. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaona wanamwambia hatuna cha kukupatia, simama na utembee. Wakamshika mkono. Walipomshika mkono, Biblia inasema vifundo vya miguu yake na vifundo vya mikono yake vikaanza kukunjuka, akasimama na akawa mzima na akaanza kutembea. Haleluya. Na itokee hivyo kwenye maisha yako leo kwa jina la Yesu. Nataka unielewe, imani isiyozuiliwa. Ukitembea na imani halisi, ukikumbana na mtu yeyote yule, ukimwapisha kwa jina la Yesu, simama na utembee, asitembee, bado hautamwacha. Utamshika mkono kwa jina la Yesu, utamwambia simama, na ile nguvu inayoishi ndani yako itaingia ndani yake na kuyaondoa madhaifu ambayo yako ndani yake, atasimama na kutembea. Ukiwa na imani isiyobadilishwa, imani isiyoyumbayumba, utakutana na mlevi, utamwambia kuanzia leo mpokee Yesu, na atampokea kwa jina la Yesu, na ataanza kutembea katika imani mpya. Utawafuata wavuta bange, utawafuata makahaba popote walipo, utabadilisha imani zao, kwa sababu imani uliyobeba ni imani kuu isiyobadilishwa na chochote. Sijaelewa kama kuna mtu ananielewa hapa. Sijaelewa kama kuna mtu anaelewa hii imani tulio nayo, jinsi ilivyo na utisho mkuu, jinsi ilivyo ya ajabu. Tumebeba kitu cha thamani sana. Tumebeba kitu ambacho wanakitafuta usiku na mchana wachawi, kwa sababu wanapokuja usiku kuanga kwenye nyumba zetu, wanapokuta nyumba zetu zinawaka moto, wanarudi kutoa taarifa kwamba ile nyumba nimeshaiteketeza imekwisha. Alafu panakucha asubuhi, wanakuta ile nyumba bado iko pale pale, na watu wanatoka ndani tena wanapiga na miao, wanasema usingizi wa leo ulikuwa mzuri sana. Alafu wanamwambia vipi wewe Suli, tuambie umemaliza kazi, sasa imekuwaje? Wanaanza maswali. Hii imani, huu uchawi alionao huyu ni uchawi mkuu wa namna gani? Imani tulio nayo ni ya ajabu sana. Haleluya. Kama wanakuroga, wanakuroga wewe. Badilisha imani yako leo, uone kama wataingia nyumbani mwako tena. Badilisha imani yako leo, uone kama watakuja kazini kwako tena. Uone kama watachinja kuku alafu watamwaga tena. Wengine hawachinji kuku, wanaenda wananunua juisi ile chemikola, wanachanganya, wanakuja wanamwaga pale nje, alafu asubuhi ukiamka eti chungaji, wamemwaga damu mlangoni, wamemwaga damu, wamemwaga damu, wamemwaga damu. Iko wapi damu ya Yesu? Haleluya! Iko wapi damu ya Yesu inayofuta na kutakasa kila aina ya uchafu? Unatoka nje ukikuta kuna damu ya Yesu, unasema nyinyi hamnijui. Imeandikwa, mahali popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yangu nimepewa kumiliki na kutawala. Labda mmesahau. Amen. Labda mmesahau kwamba mimi namiliki na kutawala eneo hili. Alafu hakuna hata kuambia, si unapita tu juu au unaleta tu maji unaanza kusafisha huo uchafu tu, unaukusanya, unautoa, unaenda unautupa. Haleluya. Haleluya. Wakati tunaanza huduma hapa, anisikie aliyofanya hicho kimbwanga. Siku moja anakuja kwenye maombi, desturi yangu ya kuamka usiku kuja kwenye maombi, nikakuta maeneo haya palikuwa na paka amekatwa shingo. Jambo lile lilinikatisha tamaa sana. Nilijuta kwa nini nimekuwa mchungaji, nimeingia kwenye vita ya namna hii. Lakini nikiwa bado, kwa sababu nilimshtukia nikiwa nimeshapanda hapa juu, moyo wangu ukaumia sana.
Nikaona hata nikienda kuambia familia yangu watanielewaje? Watasema mchungaji unatoa kafara paka kwenye madhabahu. Nikiwaambia washirika watanielewaje? Kaambia Roho Mtakatifu nisaidie. Haleluya. Kaambia Roho Mtakatifu nisaidie. Nikaenda, nilikuwa na mafuta. Kaenda nikachukua mafuta, nikaja nikamwagia, alafu nikatafuta fimbo. Niko hivi. Hapo palikuwa wazi hapo. Nikafika hapo, rusha kabisa ikaenda huko. Nikaenda nikachukua deki. Nikaja nikapiga deki. Nakwambia hivi, miezi 6 hilo tukio lilinisumbua sana. Lakini Roho Mtakatifu ananiambia nipo, songa mbele. Haleluya. Songa mbele. Mimi nitashughulika nao wanaoshughulika nao. Zaidi Roho Mtakatifu akanitia moyo, akaniambia ukiona hivyo wameshindwa. Kwa sababu vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Sasa ukiona hivyo ni vitisho tu anakuletea. Wakati mwingine tukawa tumemaliza ibada, nafikiri na wengine walikuwa wanasikia harufu, tunasikia harufu lakini hatujui harufu inatoka wapi. Kumbe walikuwa sio wamechinja kuku wakawa wamemweka hilo eneo hilo waliokaa hao jamaa. Sasa kwa sababu watu wanachelewa kufanya usafi, imekaa pale mpaka imeanza kutoa kuoza. Nafikiri nilivunjika moyo sana, nikamwambia Emilia, kati ya Emilia alipoigusa humu ndani, yani ni kama jehanamu. Haleluya. Nikaugua sana. Tukalitoa tukalipeleka pale juu. Choma moto, choma moto, halichomeki, haliivi, haliishi. Kamaliza nikapanda kule juu. Hata machozi hakuna kulia. Nikaanza sasa kupanga mipango. Hapa sasa inabidi kusepa tu hapa kwa sababu hii sasa imesha kuwa noma hii. Hao jamaa wameshanizidi hao. Roho Mtakatifu akaniambia, wewe mpumbavu unaongea nini hapa? Ingia kwenye maombi. Haleluya. Ingia kwenye maombi. Nikashuka nikaingia kwenye maombi ya siku 3. Ndio jambo likafutwa kwenye ufahamu wangu. Amen. Likafutwa kwenye ufahamu wangu. Tulikuwa hapa tunafanya maombi, tumefunga, tumekaa hapo. Kulikuwa na jiwe hapo mlangoni hapo, jiwe ambalo hata leo ukiulizwa hilo jiwe walinyanyuaje na wakaweka yule paka chini yake mzima mzima. Bwana akanifunulia pale mlangoni wameweka zindiko lao ili kuzuia kanisa. Sasa tafuta vijana, katafuta vijana, kaambia ili jiwe natakiwa litoke. Jiwe tumenunua uwanja, tumelikuta hapo na hatujawahi kuona sehemu yote limechimbiwa kwanza. Jiwe lenyewe limechimbwa sio kutoka asubuhi mpaka saa ngapi? Kama saa 10 jioni hivi. Kulinyanyua tu hivi linahitaji watu kama 10 na mpaka kuja kulitoa lile jiwe, kuanza kutafuta ambacho Bwana alionyesha, tukakuta paka yuko kwenye mfuko mweusi. Haleluya. Pale pale Roho Mtakatifu sasa akaniambia, umeona? Ungeweza kujua hichi? Sema nisingeweza kujua. Aya, songa mbele. Haleluya. Mimi nimekuita ili utumike. Kazi ya kupambana na hawa niachie mimi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Imani ndio iliyonisaidia nikaendelea kusimama na nikaendelea kutembea katika wokovu mpaka leo tuko hapa. Kama hiyo imani ingekosa ndani yangu nisingekuwa hapa. So mimi nimemshuhudia mchungaji mmoja ameacha kanisa la kwanza, ameacha la pili, ameacha na la tatu. Nimeshuhudia mchungaji mmoja tena Kapili Point pale aliacha kanisa. Gwajima aliondoka hapa Mwanza. Mashambulizi yalizidi hapa. Mzee wake akimbilia Musoma. Musoma akaona paeleweki. Imani ilienda kupandia huko huko Dar es Salaam mbele kwa mbele huko. Haleluya. Cha msingi ni kwamba hakumwacha Mungu. Alikimbilia mahali pengine akaendelea kumtumainia bado Mungu. Imani isiyozuiliwa na uharibifu wowote ule wanaofanya kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Usione vinaelea elea namna hii. Usije ukaona mtu anaendesha gari nzuri ukamtamani.
Kumbe mwenzie kamtoa mke wake kafara, katoa mtoto kafara. Ndio maana tunasema Bwana awape macho ya rohoni. Kila mtu apewe macho ya rohoni, amjue Mungu anayemtumikia mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu Sauli, yeye imani yake ilikuwa ni kutoliona kanisa linastawi hata siku moja. Lakini Mungu aligeuza moyo wake. Baadaye hakutaka kuliona kanisa linayumba hata siku moja. Huyu ndiye unayesikia kwamba Paulo na Sila walikuwa wamefungwa gerezani, na panapo usiku wa manane waliingia kwenye maombi huku wakiimba nyimbo za sifa na maabudu. Biblia inasema zile nyimbo zilipozidi kupata nguvu, yale maombi yalipozidi kupata nguvu, Biblia inasema Mungu akamtuma malaika. Kitendo cha mbingu kufunguka, misingi ya ile gereza ikaanza kutetemeka, ikaanza kupasuka vipande vipande, marango yakaanza kufunguka. Paulo alipokamatwa, aliyewaasi Warumi alikuwa ni wanted kweli kweli, alikuwa na lino na lile gereza, askari waliokuwa nje walikuwa 400, Paulo hana hata upanga. Na pale mlangoni palikuwa na askari wanne, geti la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la saba. Wakampeleka mpaka chumba cha ndani ambacho kiko chini kabisa ya ardhi, na pale wakamfunga kwenye mikatale, maanake kuna chuma huku, kuna chuma huku, wakafunga kwenye mnyororo huku kwenye mkono na mguu, akawa amekaa pale mwanaume. Alafu na Sila naye amefungwa pale. Wanaume ukisikia kwamba walikuwa wakipiga pambio, sio kwamba walikuwa wanapiga makofi, walikuwa tu wamekaa namna hii, wamefungwa namna hii kwenye mikatale. Mwanaume anamwambia Sila, hebu tuimbe pambio. Ndio sasa tunapata Paulo na Sila waliimba, sio hiyo walioimba. Hiyo sisi ndio tunaimba kwamba waliimbaga hivyo. Unanielewa vizuri? Wakapiga pambio, wakapiga pambio, wakapiga pambio, wanaingia kwenye maombi, wanaingia kwenye maombi, wanaingia kwenye. Sila anamwambia Paulo, komaa mwanangu, Yesu huyu tunayemtumikia, mimi nina ushuhuda, alitembea kwenye maji, alituliza upepo. Paulo komaa. Nina ushuhuda, Petro alifungwa. Yesu alituma malaika, Petro alitoka gerezani. Mwanangu, tutatoka, komaa. Maombi yakaendelea. Biblia inasema panapo usiku wa manane, panapo usiku wa manane, Mungu akamtuma malaika. Malaika akashuka na upanga. Malaika mmoja tu, sio wawili wala watatu. Haleluya. Akatuma mmoja tu. Aliposhuka askari 400 wote usingizi. Wale wanne wanne mpaka mara saba wote usingizi. Ile misingi unaambiwa kwamba gereza likatetemeka, ile misingi ikaanza kupasuka, sio yale mawe, yale mazindiko. Haleluya. Ule uchawi wa Kirumi ukaanza kupasuka vipande vipande, yale malango. Na unajua zamani limlango limoja uzito wake, hata hii spika ni nyepesi, unene wa mlango ubao moja ni kama hapa, yani ni gogo. Unaambiwa yale malango yakafunguliwa yote yakakaa wazi, gereza likawa wazi. Alafu mwanaume akapata kiburi, akasema Sila mimi sitoki. Wafungwa wote wakatoroka, lakini yeye akasema Sila tuondoke hapa. Kumbe Mungu yupo. Sasa nataka wajue kwamba tunamtumikia Mungu. Tambulishe Mungu wako juu ya watu waliokuzunguka wamjue. Haleluya. Kazini kwako wanamjua, biashara yako ulipo wanamjua Mungu, wanamjua ukuu alionao. Mimi nilikuwa nikitembea, mimi namwamini Mungu kupita kiasi. Siamini katika kushindwa. Siamini katika kushindwa hata siku moja. Siku moja nakumbuka nilishawaambia nilikuwa nikienda mjini. Nikakutana na watu walikuwa na binti yao wanamleta katika kanisa moja liko kule kwenye maombi. Walipofika pale kijiweni, walipomshusha tu kwenye aisi, yule binti akashikwa kifafa, akaangukia kwenye mtaro. Alafu na sisi ndio tunatoka sasa, tunatoka hapa Nganza tunaenda mjini kwenye aisi, nikisha kuwa mchungaji tayari na hii kanisa iko, lakini bado changa changa. Tulipofika yale maeneo, nimekaa pale kwenye kamlango pale, sita nakaaga konda kama hamna watu, ndio nimekaa pale. Nikakuta watu, nilipoangalia kwenye miguu nikaona binti amelala pale, watu wanashangaa. Nikauliza nini? Wakasema amepagawa mapepo.
Nikawaambia jamani, simeshawalipa. Nikamwambia chukua nauli yako, endelea na safari. Kutoka Ngaza akamlipa nauli yake, nikamwambia mimi nashuka. Nikashuka. Alafu niliposhuka nikawaangalia, alafu nikawaambia, hey, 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 bebeni, mleteni, nifuateni. Hiyo nyumba, kuna nyumba kama hapo hivi. Sasa kuna nyumba kama hapo. Mimi hata hiyo nyumba sijui kama inaua ndani, ila nimeona tu mpenyo. Najua Yesu alichukua mtu akamtoa katikati ya watu akaenda kumponya. Akamwambia beba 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 leteni. Sasa wanashangaa, huyu nani? Wakabeba. Wakanifuata. Waliponifuata wakafika pale, nikasimama pale, nikasubiri kwanza watu watoke kwenye yale majumba, alafu nikamwambia pepo toka kwa jina la Yesu mwachie. Tayari nikamwambia simama. Alafu mwanaume nikaondoka kwa kiburi naenda zangu. Baba akanikimbilia akaniambia mchungaji, mchungaji, tayari nimeshaitwa mchungaji. Hakuna anayejua mimi mchungaji. Mchungaji, niambie kanisa liko wapi? Mimi naenda mjini. Sikuwapa hata namba. Wakauliza, wakaambia jamaa yuko hapo ng'ambo hapo kanisa. Nimetoka mjini saa 12 na wakuta baba amelala hapo, tulikuwa na mabenchi. Amelala kwenye benchi pale, alafu kabinti na kenyewe kamelala kwenye benchi pale kazima. Haleluya. Wanataka waone huyu jamaa waliyekutana naye ni nani? Nikawaambia yule aliyekuja alikuwa Yesu. Ndiye alikuja kuwatendea. Je, mnataka kuabudu na sisi? Kama mnataka kuabudu karibuni. Oh, nataka maombi. Maombi yameisha. Maombi gani unataka mzee tena? Kwani mtoto wako bado ana mapepo? Hana mapepo. Bwana apewe sifa. Ukiwa na imani iliyo kamili, huhitaji maswali wakati unapokutana na adui. Amen. Kazi yako ni kumburuza adui aondoke kwenye yule maisha ya huyo mtu ambaye unamtetea. Sema fire. Sema fire. Kuna wengine wamepewa imani. Imani zao hazihitaji mwombezi. Anataka tu akiingia kwenye hiyo madhabahu ambayo amesikia habari zake, atatoka akiwa amepona, anatoka akiwa amebarikiwa, ameinuliwa, kila kitu chake kimefunguka kwa sababu ya imani alionayo kwamba hiyo madhabahu ambayo nimesikia Yesu yupo, mimi nikiingia hapo kila kitu kimekuwa sawa kwenye maisha yangu. Mtu huyu hahitaji mkono wala hahitaji sauti ya mtu. Tunamuona mwanamke mmoja alikuwa anatoka damu miaka 12, alisikia habari za Yesu miaka 12. Biblia inasema alikuwa ni tajiri huyo mwanamke, alikuwa na mali. Sasa Biblia inasema aligharimia kutafuta uponyaji kwa watabibu, kwa waganga, kwa wachawi, kusimfae kitu. Aliendelea mpaka familia ilimtenga. Kama alikuwa na mme alimwacha, shangazi walimtenga, maana alikuwa ananuka. Miaka 12 damu ilikuwa non stop inatoka asubuhi mpaka jioni, lakini yule mwanamke aliwekwa akiba kwa ajili ya muujiza. Sema fire. Haijalishi hilo tatizo ulilonalo lina muda gani. Waambie majirani zako waliokujua kwamba mimi ni akiba ya ushuhuda. Wakati wa Bwana ukifika, mimi ni ushuhuda. Sema amina. Yule mwanamke aliondoka baada ya kusikia habari za Yesu, aliondoka kumtafuta Yesu mahali alipo, na alifanikiwa kumfikia Yesu. Lakini imani aliyokuwa nayo ilikuwa ni mtambuka, ilikuwa iko juu zaidi. Hakutamani Yesu amwekee mikono kwa sababu labda alikuwa na huruma. Alitamani Yesu aendelee kuhudumia watu wengine, alafu yeye atajisevia mwenyewe. Wewe unakuta chakula mezani, unaanza kuuliza nani katenga chakula wakati una njaa. Wewe si una matatizo ya akili wewe? Haleluya. Bwana apewe sifa. Umeingia kwenye harusi, muda wa kula umefika, wameweka pale mavitu pale. Kama leo mimi ningekuwa naenda kwenye maharusi, ningekuwa sasa hivi naenda na kijiko. Unaelewa vizuri? Ningekuwa naenda na kijiko changu, naenda na ile ya kushikia hivi, ile chuma ya kushikia nyama hivi. Kwa sababu wakati ananichagulia chagulia nyama nachukua ya kwangu nayotaka. Si mnanielewa? Mnanielewa? Wakati anataka kunipimia wali mdogo nachota mara mbili ta, ta, ta. Alafu nabeba, alafu kimaliza kijiko changu naweka kwenye koti. Ni imani yangu, sio imani yao. Haleluya. Na wataniacha hivyo hivyo, hakuna mtu ataniuliza.
Na kila harusi watasubiri waone vituko vyangu. Ni imani yangu. Sema fire. Sasa mwanamke huyu alipofika mahali Yesu alipo, alikuwa amesikia habari zake.